Benuna mwami omo. Ndio, tafadhali sana, sisi ni kama wana kanisa, kwa hiyo tunakwenda kufata programu kadiri tulivyopewa na familia, maana huwa mara nyingi huwa tunafata programu kutoka kwenye familia. Kwa hiyo tunaenda kama jinsi ifuatavyo, na tujaribu kuokoa muda. Tutaanza na hotuba ya familia. Kwa hiyo tutaomba wanafamilia wawe tayari kwa ajili ya kuendesha hotuba hiyo. Karibuni.
Na mwami wetu miomo, tusikie hotuba ya kifo cha marehemu. Marehemu kwa majina alikuwa anaitwa Eshinga Ilunga. Jina la marehemu, tarudia tena, Eshinga Ilunga. Alizaliwa mwaka wa 1956. Ni wa jamaa la Bashingendo, nyumba ya Nkobe, familia ya Mchuchwa. Baba wa marehemu aliitwa kwa jina la Bolembo Malungu. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina Tengeneza Byabula, mtoto wa Bashinyaka, nyumba ya Iala. Ndoa. Marehemu alioa mtoto wa Bashilambo, walizaa watoto 7, mwanaume mmoja, wasichana 5. Kati ya hao mmoja amekwisha fariki. Jumla ya watoto waliobaki ni watoto 6. Wajukuu 8. Kati ya wajukuu 8, wanaume 4, wanawake 4. Kazi: alikuwa mkulima tena mfua vyuma gonga gonga. Masomo: diplome en technique générale AD. Magonjwa: presha na kisukari. Na ilipofika siku ya Jumapili ya tariki 1 mwezi wa 5 mwaka 2022 na saa 4 asubuhi kapoteza maisha. Kwa hiyo marehemu amefanya miaka 66. Ni wetu woto isawa kilomo wetu uleano waloe mumami wechilunge.
Ndio, kijiji kinahitajika kijiji, lakini pia kanisa itajiandaa kwa hotuba yao fupi.
Miwechi longe twamatenda juu ya mzee uno watushikano mzee wetu Ilunga Kraka nyota saba imene mabingo wechi wano mwene tumbuka ono nzee twamishina keno nsenge tabena matatizo mose na mtu wose oja ono nzee weta nsoshi nake mwanu inake lakini tuna menge menge twashika nono nzee wetu twamone tutwangamanga maisha malunu suku nabe tuwa kimbizi tumu hapa na hapa tumuchwe enu yasakila ole tuone Mungu atusaidie mwene yote tumwana yote ile yangene toboshita nditebe chuo mwene jiji twana sakanu yola chanze wetu ole utole echiwa bato Kotokela ntoke bochi etwa twalele anda ejiji ASN na mwami wechi.
Karibu kanisa kwa hotuba fupi
Kwa upande wa kanisa hatuna mengi, ni majonzi tu kwa sababu mmoja katika familia ya kiroho ametutoka. Ila kwa upande mwingine tunaweza tukashukuru Mungu kwa sababu ni mpango wake. Basi kwa ajili ya upande wa kanisa, ndugu yetu ni muumini wa kanisa. Kwa kweli alikubali mafundisho ya utume na hata akabatizwa kwa maji na akabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi tulimkubali na kumhakikishia mbele za Mwenyezi Mungu kwamba ni muumini wetu wa kanisa. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivyo na kushukuru sana kwa sababu familia yake yote ni wana mitume mpaka sasa. Kwa hiyo tuko pamoja katika majonzi hii ya kuweza kuishi pamoja na familia ambayo imebaki. Hiyo tu ndio hotuba fupi ya kanisa. Shukrani sana.
zenu. Kwa hiyo tunaendelea na program kama jinsi tulivyopewa na familia. Ni kwamba hapa kuna utaratibu wa kupiga picha. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa yule ambaye atakayekuwa ameitwa kama mlengo wa kupiga picha awe sharp kidogo. Tunaanza na jamaa la Bashinyendo lije lipige picha, lakini pia hao wajomba mtu na wenyewe wao wakijiandaa kwa ajili ya kupiga picha. Karibuni
Ndiko.
wajomba mtu, marafiki, kijiji. Sijui marafiki kama wameshapiga picha. Hawa ndo marafiki. Kwa hiyo marafiki wakitoka, basi kijiji, wana kijiji wanahitajika na wenyewe wajiandae kwa ajili ya kupiga kijiji. Na baada ya kijiji, mke na watoto wa marehemu pia wanahitajika kupiga picha. Baada ya kijiji, mke wa marehemu pamoja na watoto wa marehemu nao pia wanahitajika kupiga picha. Lakini pia kanisa na yenyewe ikiwa inajiandaa baada ya watoto na mke wa marehemu kupiga picha, kanisa nayo pia ijiandae. Tafadhali mke na watoto wa marehemu wanahitajika kupiga picha, lakini pia kanisa ikiwa ikijiandaa.
Comes.
Tafadhali kanisa na yenyewe ijiandae. Kanisa ijiandae mara moja ili ipige picha. Okay, tunakwenda kupiga picha ya kumalizia.
Sika apige picha na mambo mengine yaendelee. Lakini pia baada ya kumaliza kupiga picha dada yetu huyu, basi nitawaomba tukae kwa unono, kwa utaratibu zaidi, ili taratibu zingine ziendelee. Sawa, nitawaomba tujaribu kuwa na subira kwa muda mfupi tu, ibada linaanza. Lakini pia hapa kuna chombo ambacho ni cha changizo kwa ajili ya wale waliopigwa na msiba huu. Kwa hiyo chombo hichi kimewekwa hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Yeyote ambaye ana mchango wake, yawezekana watu wana taratibu za kujua kwamba labda tutaimba kwanza wimbo kwa ajili ya sadaka. Nafikiri wimbo huo hautakuwepo. Kwa hiyo changizo ambaye ameleta basi ajaribu kuweka kwenye chombo ambacho kimewekwa hapa mbele.
Imekuwa ni muda wa ibada, tumeshasitisha picha, tumesitisha picha.
Aliye yote sana litangaze wajue wote duniani kote neno wapate atakaye na aje ni atakaye Asema asikawe aje ima mapema, ndimi njia kweli, ndimi uzima, atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani atabara na litangaye, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje, atakaye aje ndiyo ahadi, atakaye nayo haitarudi, atakaye lake ni la abadi, atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani atabara na litangaye, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje.
Ninawaalika na tuombe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu wa mapendo makubwa, mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe uliye mtawala wa maisha yetu, Mungu mwenye nguvu na ambaye unastahili kutukuzwa na kuweza kuabudiwa. Baba, ni katika alfajiri hii na alasiri hii twaja mbele ya uso wako tukitamani tuombe kwako toba. Utuhurumie, utukubali na ututakase katika mchana huu, kwani tunaamini Baba, mioyo yetu ni ile ambayo imeweza kuvunjika, lakini kwa mchana huu pembeni ya madhabahu yako yaliyo hai, amini yetu ya kwamba tutaweza kukumbushwa neno lako takatifu ili iweze kuwa njia na dira ya maisha yetu ya kuamini kwetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu tunaamini Baba, kupitia familia ambayo imeweza kuachwa na mpendwa wetu, tuikabidhi mikononi mwako katika alasiri hii, ili peke yako Baba uweze kuifanikisha, peke yako Baba uweze kuifariji, peke yako Baba uweze kuhamasisha, uweze kutambua ya kwamba sote tumekuwa tu wasafiri. Baba, katika alasiri hii twajikabidhi mikononi mwako kama vile vile watumishi wa nyumbani mwako, tukiamini ya kwamba nasi kupitia kama kusanyiko tumeweza kughadhabika mioyo yetu, tumeweza kuwa na kukatishwa tamaa kulingana na msiba huu, lakini ameitwa kwamba kupitia neno lako takatifu litaweza kutupa nguvu, litaweza kutuhamasisha na kuweza kutupa mwelekeo ndani ya uaminifu wetu wa kuweza kusubiria kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu hatuna mengi Baba kuweza kukuomba, lakini yote tuikabidhi mikononi mwako kupitia utume kwa wale ushemasi, umati wa ndugu na dada zetu mpaka mumilikiza wafu, ukituweka mumoja, kwa sababu moja kwa nguvu, mtengano cha udhaifu. Tukubali sote kwa huruma katika jina lako mpendwa pia Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa ndugu na dada katika Yesu Kristo, wote ambao labda ni marafiki, jamaa ya familia hii na wote ambao wameweza kuguswa kabisa na msiba huu, alasiri ya leo ni alasiri njema na takatifu ambayo sote kwa pamoja tumekuja ili tuweze kuja kumsindikiza ndugu yetu mpendelevu. Lakini kabla ya yote ni lazima neno takatifu liweze kusomwa ili tuweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafarijiana kwa wote. Neno limetoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 11 mstari wake wa 25 mpaka 26 pekee. Ninasoma: Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Naomba tukae. Wimbo tafadhali.
Njia ya uzima, njia, njia, njia. Njia ya uzima ni Yesu peke yake alitukomboa kutoka gizani.
Waimbaji wameweza kutuambia ya kwamba njia pekee ya uzima wa milele ni Yesu Kristo peke yake. Neno pekee ina maana hakuna njia nyingine, ni hiyo njia tu ndio njia ya mtu kuweza kupata uzima wa milele. Wapendwa, ninaamini sote tu binadamu. Binadamu ana asili moja ya kusahau. Binadamu asili yake ni ya kusahau. Na wakati anapokuwa amesahau kitu, sasa akikiona kwa ghafla anashtuka. Hivi naamini sote tumeshtuka kwa sababu tumeweza kuona ndugu zetu huyu mpendwa ambaye ameweza kutuacha. Tumeweza kuona kumbe kifo kipo, kumbe mtu anaweza kufa. Wapendwa, mwili huu ni mwili wa udongo. Ndio kwa maana Mungu aliweza kumwambia ndugu yetu wa kwanza Adamu, kwa sababu umeweza kufanya hichi, basi na kufa utakufa. Ina maana mwili asili yake ni wa udongo na udongoni utaweza kurudia. Lakini sasa kupitia wimbo huo ambao tumeweza kuambiwa na waimbaji wetu, ambaye inasema kana kwamba kwa jinsi hii Mungu aliweza kuupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila yeyote aweze kumwamini huyu asipotee bali awe na uzima. Kumbe njia yote ya uzima wa milele kwa binadamu kuweza kupata uzima wa milele, njia ni Bwana wetu Yesu Kristo pekee. Hakuna njia nyingine, ndugu zangu wapendwa. Njia ya kuweza kupata uzima ni njia ya Bwana wetu Yesu Kristo pekee. Hivyo katika rasili hii ni kuweza kukumbushana, sababu tunaamini njia hiyo, lakini kuweza kuelekea njia ipi ambayo inaweza kukufikisha kwa wewe kuweza kupata uzima wa milele. Nimewasomeni andiko hili ambalo limeweza kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25 26. Haya ndugu zangu wapendwa, ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo peke yake, ambao baada tu ya kuweza kupokea taarifa ya kwamba rafiki yako amekufa. Kwa sababu ndani ya maisha hii ya kuamini wa binadamu, Yesu naye alikuwa na rafiki mmoja ndani ya ulimwengu ambaye alikuwa akiitwa Lazaro tu. Alikuwa hana warafiki wawili, alikuwa na huyo mmoja tu. Na sasa wakati iko katika hali ya umisionari, aliweza kupata taarifa ya kwamba Lazaro amekufa. Alipata taarifa ya ugonjwa hakufika, lakini alipopata taarifa ya kufa alifika. Na aliweza kuambia wanafunzi wake ya kwamba rafiki yetu ameweza kulala. Wapendwa, hawa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo waliposikia kwamba rafiki yao ameweza kulala, wenyewe hawakuweza kughadhabika moyo wao, kwa sababu waliamini mwenye kulala lazima aamshwe. Na Yesu Kristo hali akitambua watu hawa hawakuweza kumwelewa, ilibidi aweze kufikiria jambo lingine, rafiki yetu amekufa. Ndipo pale sasa wanafunzi waliweza kuanza kujiuliza, itakuwaje rafiki yetu aweze kufa? Ni kusema walikuwa watambui umaana wao wa kuweza kuambiwa amelala. Na Yesu Kristo akawaambia twende Bethania. Twende Bethania. Wapendwa, alipoweza kufika katika kijiji hicho, aliyeweza kukutana naye ni Martha, mtu wa kwanza. Na Martha akamwambia, ungelikuwa kuwapa rafiki yako na kaka yetu asingelikufa. Yesu Kristo akamwambia kwamba yeye hajafa, bado amelala. Akasema hapana, ameweza kufa. Akasema hapana, hajafa, atafufuka. Martha akamwambia kwamba naamini ya kwamba utaweza kufufua katika siku ya mwisho. Ndipo pale ambapo sasa Yesu Kristo akatoa andiko hili ambalo ni alasiri ya leo tumeweza kulisoma, kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Maneno haya yalielekezwa kwa Martha, na Martha akapigwa swali na Yesu Kristo, unayasadiki hayo? Wapendwa, tunaamini ndani ya ulimwengu huu mafundisho ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba mtu akifa tayari amekufa, hana lolote huyo. Na kwa sababu mtu akifa kwamba kuna hukumu, na ndio kwa maana katika kanisa la Kristo huwa alitangazaje hukumu? Kwa sababu bado rehema ipo. Tunatangaza ufufuo kwa sababu kuna ufufuo mara ya pili, ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Lakini kanisa la Yesu Kristo lenyewe litakuwa malimbuko.
Ambao litahukumu karibu na Yesu Kristo, ikiwa tu utaweza kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kwa mtu kwa kuweza kupata uzima wa milele, umealikwa uweze kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Ukifanya hivyo, ndugu zangu wapendwa, uzima wa milele uko pamoja nao. Amen. Kwaya sote moja ya wimbo. Mwinjilisti Ndiao ndio umealikwa kwa dakika 3, tafadhali karibu.
Asante sana uimbaji wapendwa. Ndugu zangu wapendwa, dada katika Kristu na wote wanaoomboleza pamoja nasi, tuseme asante kwa Baba wetu wa mbinguni kwa kuweza kutupatia siku ya leo, siku maalum ya siku.